Mheshimiwa, upande wa mashtaka uko tayari kuendelea na kesi hii, na ukweli wa kesi ni kwamba mnamo tarehe 9 waliwahi kubaka mama moja mbele ya mumeo na mbele ya watoto wake wakiwa watu 7. Mheshimiwa, mnamo tarehe 9, Mheshimiwa, saa 8 za mchana kulikuwa na mkutano wa kisiasa pale sehemu za Karagita, na mheshimiwa, wanasiasa wale ambao walihutubia huo mkutano waliwahi kutoa matamshi yenye uchochezi na kusema ya kwamba kuna jamii ambao si ya pale na watakiwa wafurushwe. Mheshimiwa, nao vijana baada ya kusikia maneno kutoka kwa wanasiasa walichukuana vijana wakiwa wengi, wakachukua majembe, mashoka, panga, rungu, wakaanza kushambulia watu na kuchoma mali kwa watu wale ambao walikuwa wakisema kwamba hawa watu si wa pale, ni watu wa kuja.
Taarifa ambazo zimetufikia ni kuhusiana na aliyekuwa mwigizaji mkongwe wa tamthiliya maarufu ya Vioja Mahakamani, Gibson Gathu Mbugua wa nchini Kenya amefariki dunia. Gathu ambaye alijizolea umaarufu mkubwa kutokana na uhusika wake katika kipindi cha Vioja Mahakamani kwenye televisheni ya KBC na ITV Tanzania anaripotiwa kufariki dunia asubuhi ya leo Alhamisi ya Desemba 22 katika hospitali ya Mediheal ya mjini Eldoret nchini Kenya. Mwigizaji huyo alipatiwa matibabu tangu mwezi Julai alipopandikiziwa figo. Marehemu Gathu aliigiza kama kiongozi wa mashtaka katika tamthiliya ya Vioja Mahakamani. Rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta ni miongoni mwa watu waliochangia matibabu ya mwigizaji huyo. Baada ya upandikizaji wa figo, Gathu aliruhusiwa kurejea nyumbani mwezi Agosti, ambapo alithibitisha kwamba alikuwa akijisikia nafuu na mwenye nguvu baada ya upasuaji huo. Hali yake hata hivyo ilidhoofika na akakimbizwa katika hospitali hiyo kwa mara nyingine, ambapo alilazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi hadi alipoaga dunia asubuhi ya leo. Mwezi Aprili mwaka huu, Gathu alitoa wito kwa Wasamaria wema kumsaidia kuchangisha shilingi milioni 6 za Kenya kwa ajili ya matibabu ya figo. Gathu alikuwa akipambana na ugonjwa wa sukari kwa zaidi ya miongo miwili. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari. Naitwa Anna Mbawala.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.